Ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu upo mwenye afya na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupatia siha. Karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kupitia Al Fatah TV Online kila siku ya Jumapili inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama desturi tumekuwa tunajitahidi Al Fatah TV Online kukuletea vilivyo bora zaidi, na leo tukiwa katika bustani yetu pendwa tukistarhamdi na upepo mwanana hapa, basi tunaye munshid maarufu hapa visiwani Zanzibar na kijana ambaye kwa kweli amestahiki kupata nafasi hii ya kuja kushiriki kwenye kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu. Kipindi hiki kinakupatia fursa ya kusikiliza washairi na watunzi wa mashairi, lakini wachambuzi wa mashairi. Lakini pia kupitia kipindi hiki unapata nafasi ya kukutana na munshiduna maarufu hapa Zanzibar na nje ya mipaka ya Zanzibar. Leo tunaye Baraka Salim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumekuzoea kwa sauti yako murwa na mwanana. Karibu sana.
Okay, shukran sana. Walolala waamke, walokaa wanyanyuke, watambae, watembee, wakimbie, waruke, waite waje tuburudike. Al Fatah TV Online ni kwa ajili yetu sote, kwa pamoja tuje tuburudike. Sheikh, shukran sana. Pia kuna jambo kidogo hapa nataka nijaribu leo.
Naam.
Kwanza jua mimi ni shabiki yako mkubwa sana.
Asante.
Nafuatilia sana, mashallah, Allah kulipe kheri. Kwa hiyo sasa mambo makubwa ambayo unayofanya, nikasema kuna kipaji sijui kama ninacho, nataka nikijaribishe leo hapa.
Amin.
Nataka nifanye mashairi ya papo kwa papo.
Naam.
Nataka nipige freestyle hapa.
Karibu sana.
Leo nina furaha iso kifani kufika sehemu niliyoitamani toka zamani.
Ya salam.
Mashallah, mnafanya kazi kubwa, awalipe manani. Wallahi sio utani. Nilisikia mmepata tuzo, mnastahili, maana nyinyi ni mabingwa, hamna mpinzani. Mimi naona bara na visiwani, inshallah taombea dua iwe duniani. Nimejaribu sasa, sijui nimeweza au vipi, lakini nimejaribu tu shekhe.
Mi naona yamekaa vizuri.
Okay.
Yamekaa vizuri na naamini kama Suleiman Kesi ana cha kujibu na hajibu. Na mtoto wa Musa.
Nafuatilia wote hao, na pia ushakuja kukaa ukawahoji. Nifuatilia vyote wakina Profesa Zero sijui Kasorobo, wote nafuatilia vipindi vyako.
Ila nimekigundua kitu kwako, unaweza kutangaza.
Ushasema wewe shekhe bingwa tena mnguli katika hizi kazi, basi nitaamini, lakini kwa kufuata miongozo yenu. Lakini mimi mwenyewe najiona bado kwanza. Kwa nikiangalia vipindi unavyofanya wewe najiona bado sana.
Mimi naona kuna kitu kikubwa kwako. Una vipaji vingi na kwa kweli unaweza kukaa kwenye mic na ukaendesha vizuri.
Shukran sana. Ndiyo. Shukran sana, shukran sana.
Sawa. Tungependa kumfahamu Baraka ni nani?
Baraka ni kijana ambaye alikuwa na ndoto siku moja aweze kuifaa jamii. Na kupitia ndoto yake hiyo basi akajihusisha katika vitu tofauti ikiwemo masuala ya nashidi. Lakini Baraka unamuona hapa Moshi, lakini Baraka anawasaidia watu katika masuala mbalimbali ya kiafya. Kuna watu ambao wanashindwa hospitalini wanakuja kwetu, tunawashauri, wanapata siha njema. Lakini pia katika swala letu nyeti kabisa la ndoa, kuna watu ambao wanapata changamoto tofauti, hususan wakina baba. Kwa sababu wengi tunapata wakina baba, wakina mama wapo, lakini wakina baba katika tendo la ndoa wengi wanakuwa dhaifu, lakini tunarejesha tabasamu. Usione tu mashairi katika ndoa, lakini tumegusa mpaka maisha ya watu. Mtu anakuambia alhamdulillah sheikh, mimi ilikuwa kidogo, si unajua tena kitu cha msingi katika ndoa. Tumerejesha tabasamu la watu wengi alhamdulillah. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya vya kusaidia jamii. Kwa hiyo hapo unaponiona katika nashid ni miongoni mwa ndoto yangu.
Kwa hiyo ninavyoona, ndio maana nakwambia Sheikh, mimi shabiki yako mkubwa, kwa sababu nakuona kwamba unaigusa jamii katika namna moja au nyingine.
Mashallah.
Unaigusa sana. Nikisema unaigusa, si yule niongee vipi unifahamu, lakini unaigusa sana jamii kwa namna moja au nyingine.
Mm. Umenidokeza kitu kuhusu masuala ya ndoa. Unagusa kwenye engo gani?
Tiba, nasaha zipo na tutaona hapo mbele, nasaha zipo, lakini katika tiba, kwa sababu sasa hivi kwa mfumo wetu wa maisha tumeathirika sana, hususan wanaume kutokana na vyakula, mfumo wetu wa maisha.
Naam.
Shekhe, wewe kwa hii kazi naiona ulioifanya, naamini unatumia juhudi kubwa sana kuiandaa.
Naam.
Kwa hiyo muda wote hauwezi ukala matunda, muda wote hauwezi ukala mboga mboga, yani uko unapirika hivi, ukipata muda glasi ya maji yenyewe moja nini. Kwa hiyo kutokana na mfumo wetu wa maisha unatulazimisha kwa hivyo. Kwa hiyo kuna lazima tupate athari. Kwa hiyo kuna masuala tofauti ambayo tunamsaidia mtu kiafya, tiba.
Hebu tutoe kwenye mabano kidogo. Nimefahamu kuwa wewe unashughulikia magari mabovu ambayo hayapigi stata mpaka yatiwe kwenye mteremko.
Ehe. Sasa kuna hapo kuna kitu kingine naweza kuzungumza kidogo.
Naam.
Kuna mtu anawezekana akawa starter kweli anapiga kidogo, lakini si kwa kiwango kile kinachohitajika. Kwa sababu mwili ili uweze kufanya ile mpaka ukafikia kiwango chako cha asilia sasa, kutokana na mfumo wetu wa maisha hamna, lazima wewe upate ushauri, kuna vitu ambavyo upate ili uweze kuwa standby, yani kama vile inavyotakiwa uwe. Na ndio maana inawezekana ukatoka hapa hata mjini usifike ukaishia hapo tu ukaona basi, lakini kuna Mwenyezi Mungu alivyotuumba inabidi uende mbele zaidi, na tumai umenifahamu inshallah.
Nini hasa kilikupelekea kuingia katika tasnia hii ya anashid? Uliwaza nini? Ulifikiri nini?
Kwanza ni kitu kile nilichokizungumza mwanzo, ni miongoni mwa ndoto yangu, yani kuwasaidia watu, yani kutoka katika sehemu moja au sehemu nyingine.
Naam.
Kuna nashidi ambazo nimezifanya, nashukuru Mungu sana kwamba umesikia mtu anasema mie sijawahi kumpigia mzee wangu sasa hivi na mwaka na miezi takriban miwili mitatu, lakini kupitia kazi yako hii basi nimempigia mzee wangu, mwingine sijawahi kumsaidia mzee wangu. Yani kuna nashida ambazo unazitunga unajua zinakugusa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nimefikiria. Sina uwezo wa kusema kumpa mtu gari, sina uwezo wa kumpa mtu tuseme pesa, na at least naipata kidogo naweza nikamsaidia mtu, lakini sikidhi mahitaji yake.
Mm.
Lakini kuna mashairi ambayo nayaandaa na kuelekeza, sikupi samaki lakini nakufundisha namna ya kupata samaki.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio hicho kitu kwa ndoto yangu kufikia hapa. Kitu kingine kikubwa ilikuwa ni kipaji. Alhamdulillah.
Mi nasema unatupa vingi kwa sababu unatupa zaidi ya samaki, zaidi ya pesa.
Shukrani.
Wallahi tunasikiliza mashairi unayoyaandika na unaleta kwetu, unatengeneza nyumba zetu Sheikh.
Naam. Naam. Alhamdulillah, shukran. Nafurahi sana kwa sababu lengo langu sasa ni hilo, kuona kwamba watu umewatoa katika sehemu fulani kuwapeleka katika, si tu nisome ili unijue Baraka.
Naam. Naam. Mm.
Na ndio maana mara nyingi sana mimi mtu akiniambia kazi zako nzuri si, lakini mimi napenda nakuwa nafurahi, lakini sifurahi kama vile mtu akiniambia wallahi mimi kuna kitu fulani kwa sikijui, lakini nimesikiliza nimekijua, huu nilikuwa na ujinga huu nimesikiliza nimefanya hivi, nafurahi zaidi hapo kuliko ukiniambia kazi zako nzuri nafurahi.
Naam. Mm. Mm.
Unajua binadamu tumeumbwa hivyo, mtu kisifiwa, lakini ukiniambia bwana mimi nilikuwepo hapa nikaenda hapa, nafurahi zaidi sana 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 sana, alhamdulillah.
Mm. Na katika kuandika kwako, jumbe zako zinalenga zaidi kwenye upande gani? Maisha, mahaba?
Sehemu zote alhamdulillah. Lakini unajua katika jamii zetu wengi, yani katika ukizungumzia masuala ya ndoa au mahaba, yani unagusa sehemu nyeti ambao watu wengi, na mimi nimekuwa maarufu sana kwa upande huu, lakini mimi nazungumzia nashidi nyingi sana, nyingi na nashidi nyingi hata hivyo ambazo zimegusa ujumbe tofauti, kwa sababu hizo nashidi ambazo zinazungumzia mahaba ninazo takriban sijui tatu katika nashidi zangu takriban 30 nao huko.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hiyo watu wamenijua zaidi huku kupitia jamii yetu mahaba
Kwa sababu mapenzi ni maradhi ambayo anaumwa nayo kila mtu.
Sasa kila mtu akisikiliza. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimegusa katika kila sehemu alhamdulillah.
Mm. Na malengo yako unayaona yamefikia kwa asilimia ngapi kwa sasa?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu sasa hivi nimeshakutana na vijana ambao wanasema na sisi tumekuwepo hapa kupitia kukuona. Mimi mwanzo sikuwahi hata kufikiria kwamba nitafanya kitu alafu kuna mtu ataniangalia nyuma.
Mm.
Na ndio maana kuna muda mwingine kama nikakaa kimya, kama nilikuwa na mambo yangu mengi, lakini kadri siku zinazozidi kwenda vijana wengi wanakuja wanasema, bwana tunafuata nyendo zako, hebu andika hata mashairi yangu. Kuna mtu nikimsikiliza, mbona kama njia zangu, lakini nafurahi kuona kwamba mtu anapita mule ninapopita mimi.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu kizuri sana, kwa sababu kijana huyo angeweza kuwa rapa huko akasifiwa, na unajua tena mambo yao kushajiingiza, lakini alhamdulillah mtu kwa kufuata kigezo chema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na pia kuwasaidia watu, watu wanapata elimu.
Mm. Mm.
Mimi mpaka mshidi wenzangu wengine ananiambia Kuna nashida ambazo nilisoma, mfano kama unaweza.
Mm.
Kuna mmoja aliniambia kuna jambo nilizungumza kwamba unataka ufanye kitu lazima ufanye utafiti. Kwa mfano kama mtangazaji, mimi namshauri mtangazaji akitaka tangaze lazima uangalie watu kama nyinyi Sheikh Rashid, mnafanya vizuri na mmebobea manguli katika hizi fani.
Mm. Mm.
Akikuangalia lazima atapata kitu. Kwa hiyo Shota akaniambia nimejifunza na shida zangu kuanzia leo naanza kufanyaje? Naanza kufuatilia, naanza kufanya utafiti. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu napata matokeo kama hayo, na Nashid Ibrahim hiyo kwamba wazee wao, mtu mzee wake.
Mm. Ibrahim, yeah.
Tena imegusa, nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila sehemu, si Muislamu sio Mkristo. Tena inawezekana Wakristo wakawa wengi.
Ni kweli. Nayo ni maisha ambayo vijana wengi ambao tumetoka chini, haya yanatokezea baada ya kuwa unaishi maisha. Yani kwa ufupi ile message imefika, na sitaki niizungumze sana kwa sababu natamani pia iwe sehemu ambayo tutakwenda kuiangalia na kuisikiliza, lakini nina shida ambayo kwa kweli imebeba ujumbe, yani kiasi ambacho wewe umeondoka nyumbani, wazee wanaishi maisha magumu, kisha umepata kikazi mjini, baadaye umekuwa na gari ya maana, ukipigiwa simu na mama, niko busy nitakupigia.
Kweli sasa. Jumbe. Ndio. Maisha magumu kweli sasa. Kweli. Bize
Mama anasubiria simu mpaka saa 8 za usiku, hakuna simu.
Kweli.
Kwa kweli inasikitisha sana.
Alafu na watu wajue kama ni historia ile, yani kuna usanii lakini maudhui yake ni ya kweli.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa, ni vitu kwa imetokea jirani yangu kabisa.
Mm.
Mtu na mzee wake alikuwa akimpigia simu. Mtoto mzee alikuwa anaumwa. Yaani tuseme kama mtu anakaa ZANZIBAR.
Mm.
Alafu mzee anaumwa, tuseme anakaa daraja bovu, wewe unakaa kwa nyanya kule.
Naam.
Unamwambia mwanao, bwana njoo unione hali yangu mbaya sana. Mtoto anakuambia sina pesa, kashaolewa huyo. Anakuambia nauli 500, sina 500 uje kukutazama. Wapigie basi simu ndugu zako waje kuniona, anasema sina, sina, ana beep. Sasa mimi nilisikia kipindi tumeenda hospitali, tunasikia, ndio nilikuwa nasikia watu wenyewe wanazungumza. Mwisho wa siku mzee wake alipofariki, kaweza kutoka kule kwenda kumuona.
Mm.
Aliposikia kafariki. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tunayo yani. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kweli kabisa kabisa kimejitokeza.
Mm.
Sababu tofauti yake nilivyopata ile wazo nikasema nilifikishe kwa jamii kwa namna gani sasa. Nikafikiria ndo nikatafuta story. Nikatafuta story niweke nani? Wewe kwa ni mwanamke, lakini nikasema ngoja nitafute mwanamume, ndo nikatengeneza hiyo story.
Mimi mpenzi sana wa kazi zako, lakini
Okay, shukrani sana.
napenda nashidi yako ile ya utamaduni.
Ah, okay.
Manake unafundisha kweli, kwa sababu umetaja vitu vya asili mle ndani ambao vijana wengi hawajui vitu vile.
Okay. Watu sasa wameutupa utamaduni wao. Sasa hivi uzungu tuna
Mimi siku moja namuuliza shemegi yako, unajua mkate wa gae? Ambia gae ndio nini? Nikaununua nikupeleka nyumbani. Kitu gani kumeleta yani maskini?
vitu vingi sasa hivi, mabobwe sijui hayo, vitu vingi sasa hivi havipo tena, vinaondoka.
Mm.
Sasa at least miongoni mwa kazi mojawapo ya fasihi basi ni kutunza historia, utamaduni.
Mm.
Inawezekana vikaja vikaondoka huko, baadaye mtu anakuja kusikia kitu katika hizi, inawezekana kama na shida, anauliza ndio kitu gani hiki?
Mm.
Enzi hizo hata watu unakuwa hawatojua tena kwamba kilikuwepo kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo nashidi zinasaidia au kazi za fasihi zinasaidia kuhifadhi ujumbe.
Na hadi tunafanya mazungumzo haya, una nashidi ngapi ambazo umeshaingia studio na zimekamilika?
Nyingi. Nyingi takriban zinakaribia nahisi 30 kitu kama hicho yani. Ni nyingi.
Mm. Mm.
Ni nyingi. Nyingine nimeshirikishwa katika hizo hizo. Nyingine nimeshirikishwa, nyingine za mwenyewe, zingine nimeshirikisha watu.
Mm.
Zipo nyingi.
Mm.
Kwa sababu toka 2019 nimeanza kusoma nashidi.
Mm. Kuingia studio ni gharama, hasa kufanya audio ukaingia ukafanya video ni gharama kubwa. Hii changamoto mnaishi nayo vipi?
Unajua ndo kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hichi ni kitu ambacho nakipenda na ni hobi yangu kwamba siku moja nifanye kitu fulani. Kwa hiyo kugharamikia hichi kitu inakuwa hakiniumizi sana moyo. Sasa nikatafuta, japokuwa muda mwingine panakwama, sio muda wote ambao unapata.
Mm.
Lakini nashukuru pia na management yangu ambayo ipo Marekani, kuwa muda mwingine anatusupport.
Mm. Mm.
Anaitwa Abla Alia, ni ambaye pia mwanzo kipindi naanza pia huyu manager wangu amenishika mkono, ameniambia bwana Baraka, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, itazidi kuwa nzuri zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hao pia wanatusupport. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Okay. Okay. Na una mchango wowote kwa vijana chipukizi munshiduna ambao nao wanaanza safari hii?
Yeah. Alhamdulillah, na wasaidia watakao kuja kimawazo. Mtu atakaye kuja atakavyotaka mimi nataka.
Mm.
Akitaka mawazo nitampa mawazo, akitaka tushirikiane basi nitashirikiana naye, lakini pia nitaangalia.
Mm.
Unajua watu wamezidi kuwa wengi, kila mtu ana, kwa hiyo mtu nasikiliza namwambia bwana, ndugu yangu, wewe ukifanya kitu fulani, wewe mwandishi mzuri sana.
Mm.
Ukiandika alafu ukawapa watu wengine wakisoma itakuwa vizuri kuliko ni wewe ukataka uandike afu usome.
Mm.
Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nikisoma kwa kuimba, kwa kughani, lakini mwisho wa siku nikajua huku siwezi bwana, natumia nguvu, jitihada nyingi, lakini mwisho wa siku ukija kusikiliza mpaka mwenyewe unacheka kwanza.
Mm.
Lakini nikaja nikajitafakari, niache nini nifanye huku, lakini nikajua naweza nikazungumza.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko mafupi tutakwenda kusikiliza kazi za Baraka ambayo kwa kweli kazi zake zinapendwa sana, na mimi na wewe utafurahia kazi zake, na baada ya hapo tutaendelea kubadilishana mawazo hapa. Hii ni Alfatah TV Online na kipindi ni Raha ya Tungo Zetu.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa. Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, tukiwa na Baraka tunakwenda kuangalia kazi yake ya kwanza, Hiba ya Ndoa. Nikupe nafasi sasa Baraka.
Kwa rehma za Karima na baraka zake, Allah mtukufu kakuzawadia mke. Muishi kwa wema, nusu ya dini pambike. Mtunze mkeo anawirike apendeze, mbembeleze apate adeke umdekeze. Mwanamke mithili ya mtoto, mchokoze, mcheze, mapenzi muongeze. Akinuna bila sababu, sio hasira, ni deko anahitaji mchombeze.
Mm.
Msifu akipendeza na maneno mazuri mweleze. Akipika madikodiko bila hiana mpongeze, na ufanye mipango vipikopiko mitoko, akiwa ndani asikose apendeze, na zao chokochoko wala usiwasikilize. Mke ni wako peke yako, fitina zao zipuuze. Mheshimu, mjali, msiku yake uyatekeleze. Mstiriani ya ndani watu msiwaeleze. Hajakamilika mkeo kwa kosa vizuri mweleze. Tena iwe chumbani majirani wasisikilize. Msomeshe dini na mwekeni Allah mbele aongoze. Malezi ya wazazi umekabidhiwa wewe endeleze. Chunga dhima usipoteze, sio kwa mikwaju na matusi, ni kwa hekima. Akikosa usitake ulipize, yakizidi sana rudi kwa wazee uwaeleze. Kujishusha sio ujinga, mengine ukayafumbia macho, lengo likawa kujenga, kuilinde ndoa yako.
Mm. Naam.
Jitahidi kujichunga zikipanda sera zako, maamuzi usijeyajenga ukajalaumu uamuzi wako. Sasa cheo kimepanda, badili mfumo wa maisha yako.
Wow.
Kushinda maskan iwe ndo mwisho wako. Uwahi kurudi ndani kupalilia shamba lako. Usisahau zawadi kumletea mwenza wako, hata iwe peremende, mwambie sweetheart, hii ni kwa ajili yako. Neno na kupenda lisikauke mdomoni mwako.
Wow.
Wewe tu ndo lako pumziko, ukimkosea kuomba radhi iwe ni tabia yako. Mkeo ndo lako pumbao, uwe naye mbarizi. Achana na mitandao, yeye ndo kumperuzi. Hujamuoa kawe mfanyakazi, mambo kusaidiana.
Wow.
Ukimsaidia kupika mandazi, hutobadilika jinsia ukawa msichana. Mtunze mkeo anawirike apendeze, mbembeleze apate adeke umdekeze. Mwanamke mithili ya mtoto, mchokoze, mcheze, mapenzi muyaongeze.
Ya salam.
Akinuna bila sababu, sio hasira, ni deko anahitaji mchombeze.
Ya salam, ya salam.
Zamu yako mke msikie, pepo yako ipo kwa mumeo utambue. Jitahidi kila mbinu akuridhie, na utakalolifanya hata ukitoka atambue. Usikataa mguu wako usiunyanyue. Akikwambia kuna kitu anakipenda, jitahidi umfanyie, usizubae wakuchukulie. Akipandisha sauti utulie, usijibizane naye achukie. Kakuoa apate utulivu atulie, atakacho kwako cha halali mpatie. Mume wako umlee, mpumbaze apumbae, mpoze mliwaze apoe, mjipambe upambike jipodoe, manukato mwilini asipotee, lakini uyafanye ndani ukiwa wewe na mumeo pekee.
Wow.
Mpe mpaka vya hakiba furahie, uzuri wako wa ndani jistiri, wa nje wasiujue. Akirudi na mizigo mpokee, mpe kumbato na busu msalimie, mpe pole kwa matovu ya kazi ajisikie, mkaribishe ndani aingie, mwambie chakula kishuki bila ya wewe, ndo sababu kanifanya nikusubirie. Kwa watu vizuri msifie, kila chake cha nje na ndani mtunzie. Tabia pambo, kila mtu humpendeza. Usiwe na majigambo, mumeo hana cha kukwambia umemweza. Uwe mchache wa kusema na mwingi wa kusikiliza. Kukinai ndo utajiri pekee wa kutosheleza. Mumeo akikosa stahamili, usije kumtangaza. Badala yake mwambie maneno mazuri ya kumliwaza. Usijali, baada ya dhiki faraja tutapata. Allah ndo mweza. Simu yake haina haja ya kuichunguza. Muaminiane, ndoa itapendeza. Dhibiti wako ulimi, chagua maneno laini, yanene kwa nzuri lahani, tena kwa sauti ya chini, mumeo ajione wa thamani. Akikuegemea usimuondoe tena, ndo mpulize. Upepo ukolee, ukiweza msomee na shidi zimliwaze. Ukiona nasinzia, kwa maneno mazuri msindikize. Hapo utamroga kama akusikilize akusikilize. Mpe madikodiko vinono azidi nonoka, usije mpa ukoko meno yakachomoka. Asubuhi kokoriko muage muago endapo azidi kukukumbuka. Wapende ndugu zake na wako atawapenda, sio wakija kwako uwafanyie inda. Uonapo uso wake ulitoe tabasamu, utaathiri moyo wake, hilo lifahamu.
Naam, naam, naam.
Mola adumishe ndoa yenu izidi nawirika, subira iwe vazi lenu, ndoa kuimarika, mpate kizazi chema, wana wenu Allah kumkumbuka, ziwe twahara nia zenu, awaridhie Mola Rabbuka. Amin.
Ya salamu, ya salamu, ya salamu, mashallah. Kazi nzuri na kwa kweli kila ambaye amejaliwa kupenda basi haya yanamhusu.
Naam. Naam kabisa.
Baraka, unazungumzia mambo ya mapenzi, familia, lakini wewe kwa kweli umekuwa ukizungumzia mambo mbalimbali, unaigusa jamii kwa kila engo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tunatamani sasa tukusikie sasa kwa upande wa utamaduni.
Naam. Okay, inshallah. Utamaduni wetu ni ngao na silka njema zimetulia, tunatamani muendeleo ili desturi isijepotea. Mwanangu, ukiwa mkubwa usiwe kama wao wanaojifaharisha na vya watu na kuvidharau vya kwao. Utamaduni uliokutunza ukakulea, kuuendeleza na kuutukuza ndiyo maendeleo. Ukiupuuza na kuubeza ni upungufu wa maarifa huo. Jiulize, kwa nini wakija wageni nchini kwetu wanastaajabu? Sio kwa uzuri wa majumba, barabara, almasi wala dhahabu, ni kwa upendo, amani, maadili na wetu ustaarabu. Hii ni ishara tosha ya hazina aziz tulioachiwa na mababu. Kuienzi kwa hali na mali ni wetu wajibu. Vya kwetu nembo popote vyatutambulisha. Tuwe wazalendo, tuvienzi na kuvidumisha. Nguo ya kuazima haistiri, japo takupendezesha, na ni upungufu wa akili kuacha vyako vya watu kajifaharisha. Mtumwa ni mkata asili, vya watu vikamtumikisha. Kujifunza vya wengine ni silaha kwenye mapambano ya maendeleo, lakini itakuwa fedheha vya kwako kavishusha vyeo. Umaridadi ni chako kwanza kukipa upendeleo. Hata viwe 1000, namba moja ni changu chaguo, nitavidumisha na kuvithamini, ni uzalendo huo. Sile paukwa pakawa, maneno matupu si ndwele. Tuvae utamaduni kivitendo, tuzidi kusonga mbele. Sheli sheli la enzi zile, damu lazima unogewe, mji mtama na mchele, zikisagiwa kwenye fiwe, muda sahihi kwa wavyele, chano vyema kisichelewe, mapishi ya mfano ule, ubora wake
ni wa pekee.
Zanzibar Linaposikika masikioni mwa watu ulimwenguni, hujenga taswira ya usalama, utulivu kwa njema zake tamaduni, kwa silka adhimu za waungwana wa visiwani waliojawa ukarimu, bashasha nyusoni, wingi wa haya, upole na umani, lugha tamu la Kiswahili lafudhi ya kumtoa nyoka pangoni, mapishi adimu hayapatikani popote duniani. Utofauti wetu na wao ndo unatupa cheo, tukiviacha vyetu tukafanana nao, tumezika heshima mafunzo wetu na maharibiko kwa uzao. Naye bibi na mzigo wake wa kuni, katokana anapokwenda ni mbali, bila kujali bibi huyo wanani. Ndo yetu Zanzibari maadili, mtu wezigo alobeba kichwani, kwetu ni viko kuwacha ya asili. Hizi tamaduni toka awali, tuzienzini tuje kuwa dhalili. Utamaduni wetu ni ngao, na silka njema zimetulia, tunatamani muendeleo, ili desturi isijepotea. Mji ulipendeza kila kona, watu wamejistiri, baibui, kanzu, kofia, hata msuli. Vijana walirengwa kwa nidhamu, maadili. Ukifika kweli utajua upo Zanzibari. Wari hawakuvaa nguo za kuonesha miri, vijana hawakuvaa vibukta wala za kuchanika chanika suruali. Siku hizi kunyoa upande upande ndo imekuwa mastaili. Zipo wapi za mababu zetu desturi? Walitulea kwa ushirikiano vizuri. Viroja tuvionavyo leo, athari yake kwanza inatoka nyumbani. Wazee ndo vichocheo utamaduni kupoteza thamani. Mtoto anatoka bila stara. Je, wazazi huoni? Tumerithi turithishe utamaduni, ndo heshima yetu tudumishe.
Tumerithi tuurithishe utamaduni, ndo heshima yetu tuudumishe.
Hongera twakupatia Raisi Mwinyi, pokea. Huseni Ali Murua, baba tunajivunia kwa kuenzi utamaduni, wewe kwetu namba wani, wang'ara serikalini, shukurani tunakupatia. Naye Daktari Samia, mama yetu Sonadoa, kweli ulishikilia tamaduni ziwe sawia.
Asante sana na mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapoendelea kututazama, hii ni Alfatah TV Online na kipindi ni Raha ya Tungo Zetu. Umeona namna gani unapata raha kupitia kipindi hiki ukiwa nami Rashid Salim Mohamed, lakini kumbuka mgeni wangu hapa ni Baraka Salum. Tumeambiwa sisi kwenye hadith, aljannatu tahta aqdamil umahati, pepo zetu ziko chini ya miguu ya wazee wetu, na tukaambiwa radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili, na makasiriko ya Mwenyezi Mungu yako pamoja na makasiriko ya wazazi wawili.
Naam. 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 Naam.
Na kazi nzuri ambayo umeifanya katika nashidi hii ya Ibrahim.
Okay, shukrani.
Nashidi ambayo kwa kweli imeokoa vijana wengi.
Ndio. Naam, kweli.
Vijana wengi imewaokoa na imewawaidhi watu mbalimbali pasipo na kujali hata dini.
Naam.
Kila mwenye mzazi anajua kuwa na wajibu wa kuweza kumsaidia.
Naam, naam. Ajibu ndiye mzazi wake.
Na angalia, kufanikiwa kwetu sisi ni dua za wazee.
Naam. Ndio. Sawa sawa. Naam, kweli.
Kila siku wazee wanatuombea, mwanangu ufanyikiwe. Sasa wewe unafanyikiwa, baadaye unasahau wazee, mji unakuchanganya na mambo mbalimbali.
Naam. Namsahau na tayari.
Basi tusiongee mambo mengi, utupe nasaha pia, tusikilize, utughanie ama utusomee hapa anashidi hiyo.
Ibrahim, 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 Ibrahim. Ibrahim alizaliwa familia umaskini sana. Ilifika wakati wasile wazazi ili ashibe mwana.
Kidogo walijichanga apate kusoma, watakachohitaji kumpatia kwa wakati walipambana. Dini kumjua Mola wake walimfunza vyema. Hakuna aliyepata usingizi akiumwa. Mama alitamani aumwe yeye mwanaye apate kupona. Muda mwingi alipenda kukaa na wazo yake ya dunia kuelezana. Licha ya umaskini, lakini haikuwa chanzo cha furaha kuto kupatikana. Walijua dini kupata na kukosa waliyajua bayana. Waliishi kama wapita njia, akhera walitaraji janna. Subra uvuta kheri, kweli dua za wazazi hazifeli. Ibrahim mambo yakawa mazuri, akapata kazi kwenye makampuni ya kifahari, akawago bachela wakawa wawili, akahama kwao akaenda kukaa mbali. Miaka ikapita. Ibrahim, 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 Ibrahim. Ibrahim hakuwa na desturi ya kuwajulia hali wazee wake. Toka aoe maisha ya kifahari, yuko bize na pirika zake. Kilichoumiza ni mtoto wa pekee, akipigiwa simu huharakisha ikate.
Mama, nipo ofisini, subiri nitoke.
Na akitoka mtafuti mpaka kesho yake, tena kwa message tu, maana kazi nyingi, nitakuja msichoke. Baba alimzoea mwanaye ulimkumba upweke, alitamani walau mara moja tu kwa mwaka muone wacheke. Haikuwezekana, hakuweza kujika muda kwa wazee wake, kuitosha dunia Ibrahim mbali na Mola wake. Alitamani kazi na sifa kwa bosi wake, heshima na cheo alichokipata hakupata hata muda wa ibada zake. Umaarufu ukazidi, ukasambaa kila kona jina lake, mkurugenzi, bingwa mchapakazi, kila hakuna mfano wake. Mama yake hali afya ilidhoofika sana, uzee ulimvaa, mwili umechoka, amekondeana, mazi yake ya kuweza kufanya tena. Majukumu yote aliyabeba mama, kupika maandazi, kujishughulisha usiku na mchana, kila jitihada alizisaka kila kona. Akaona yeye pekee hawezi kupambana, mumewe akae vyema, kila kuka anadaiwa, pa kukopa hana tena. Mama zote alizompigia mwanaye hakupatikana. Akaona bora mweleze mkwewe bayana, akamjibu,
Usijali mama, akija nitamwambia, hakuna kitachoshindikana.
Mama akamshukuru na kuikata simu kusubiri kudura za Maulana. Ibrahim, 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 Ibrahim. Ibrahim alielezwa kinaga ubaga yaliyotokea na hali ya wazee wake inavyoendelea, akasema,
Sawa, nimesikia. Mwezi ujao nikipata likizo, nitaenda kuwatembelea. Unajua nina pesa nyingi sana nimewekeza kwenye miradi. Sasa mwezi ujao nahisi nitawatumia. Unajua mama ni msumbufu sana, toka zamani namjua. Akipiga ukipokea tu hatoacha kukusumbua. Ila bloki mwezi huu ujao tutafanya surprise kuwatembelea.
Mama alikesha na simu akisubiria mpaka saa 8 za usiku, huenda mwanaye atampigia. Machozi alimdondoka kwa kwikwi, alifuria ila akikumbuka mwanaye walivyomshughulikia. Ghafla anasikia sauti ikiita kwa tabu, huku inafifia.
Mke wangu Ibrahim yupo wapi mwanangu? Mpaka leo hajaja kuniona.
Baba alizungumza kwa uchungu, machozi akajitokea. Mama hakuweza kujibu, alibaki tu kulia. Mumewe hali ilizulika ya kuweza tena kutoa. Mama aliambia kwenda kuwaita wajirani waje kumsaidia. Walikuwa pesa hospitali kubwa kuweza kumtibia. Akipiga simu kwa mwanaye hampati wala mkwewe pia. Majirani hawakuwa na pesa nyingi kuweza kumsaidia. Kuchelewa kwa huduma, baba akaiaga dunia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ibrahim, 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 Ibrahim.
Asante sana, na huu ni ujumbe ambao kwa kweli umetufunza nafasi ambazo tunazo tuzitumie vizuri kuweza kuwalea wazee wetu kama walivyotulea. Ujumbe unasema Ibrahim, lakini inawezekana ni mimi, Mungu aninusuru, na inaweza kuwa ni wewe pia. Kwa kweli tunakushukuru sana. Tumeweza kupata mengi sana. Tutarajie kazi yoyote mpya hivi karibuni?
Inshallah zitakuja. Zipo nyingi sasa hivi. Kwanza nilikuwa nafanyia wenzangu wanaingia katika ndoa.
Ndio.
Ndio nimejaribu kufanya fanya nyingi mpya mpya.
Oh, mashallah. Mashallah. Na nini changamoto ambayo ungetamani jamii kusaidie ili ufike katika malengo yako?
Tunahitaji support, watu support katika masuala yetu tofauti ambayo tunawajia, ikiwemo kama masuala ya matamasha tunayoandaa. Mimi ni washauri tu watu mbalimbali ambao wanapenda kheri, wakituona sisi vijana wanashid au wowote wanapambania kheri, inshallah washike mkono kadri wanavyoweza, kwa sababu kuna watu ambao wanaanza katika hii tasnia, lakini mwisho wa siku wanaona hawapati support yoyote, mwisho wa siku wanafanyaje? Wanaondoka. Tumewashuhudia baadhi ya watu wametoka kwenye nashida wameenda katika muziki. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Muislamu unapenda kheri, inshallah tuunge mkono wa munshid. Sio lazima mtu akufuate akuombe. Sisi kusema ukweli, munshid wengi wengi sana hawaingizi kipato, ni wachache mno. Tena mimi mwenyewe nimeanza kuingiza kipato juzi juzi tu hapa baada ya kujulikana, kualikwa katika sehemu tofauti, lakini wengi nyuma ambao naowajua au hapa Zanzibar hawafiki hata watano ambao wanaingiza kipato. Wengi wanajitolea kwa nguvu zao. Najua umefanya interview na munshid baadhi wamekwambia wengi hawaingizi kipato katika, ni wao wenyewe, na ukija ukiangalia vingine vijana wadogo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Waislamu tushirikiane na wakija katika wana matamasha yao, basi tuwaunge mkono. Hata kama huwezi kumchangia, basi nenda katika tamasha, nunua ticket.
So, na mtazamaji akitamani sasa kupata kazi zako, unatumia akaunti gani?
Baraka Salum. Akiingia YouTube ataandika Baraka Salum basi.
Na Baraka anapatikana kwa namba gani?
07 68 74 75 07. 07 68 74 75 07. Inshallah napatikana kawaida, napatikana WhatsApp pia.
Baraka, tukushukuru sana.
Okay, shukrani sana.
Tumefaidika sana sana. Tunasema heshima kwako.
Na mimi nikunje kabisa nikupigia saluti kubwa.
Asante, asante.
Okay, shukrani sana.
Tukushukuru sana na tunaamini hii haitakuwa mwisho, tutapata nafasi nyingine ya kufanya vipindi mbalimbali na wewe, lakini pia kuendeleza gurudumu hili la nashidi hapa visiwani Zanzibar. Tulikuwa tuko naye Munshid kutoka visiwani Zanzibar, Baraka Salim, na umeweza kusikia anashidi zake. Kwa kweli tembelea akaunti yake ya TikTok na YouTube ufaidike zaidi, lakini endelea kuichagua Alfatah TV online ili upate kilichokuwa bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.